Iqra FM.
Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke leo ameongoza dua ya kuwaombea wanafunzi wanaotarajia kuhitimu tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 katika mkoa wa Mwanza. Wanafunzi hao wamehudhuria dua hiyo ambayo imeandaliwa na Sheikh wa mkoa wa Mwanza katika msikiti wa Mufti unaopatikana katika jiji la Mwanza katika maeneo ya ofisi za BAKWATA mkoa. Aidha, Sheikh wa mkoa wa Mwanza amewasihi wanafunzi wa darasa la 7 kuweza kumtanguliza Mwenyezi Mungu kunako mtihani huo, lakini pia akiwaomba kutilia manani kila ambacho wameelekezwa na walimu wao ili kusudi waweze kufanya vizuri.
Tumekuwa na dua maalum hapa kwa ajili ya kuwaombea watoto wetu wanafunzi wa darasa la saba ambao tukiwa hai na salama tarehe 12 na 13 itakuwa ni siku za mtihani katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, imekuwa ni ada yetu na huu ni kama mwaka wa tatu tunafanya jambo hili, kuwakusanya wanafunzi wa Kiislamu walioko shule za binafsi, shule za serikali, wanakuja hapa kwenye baraza lao wanafanyiwa dua, kwa maana maombi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kheri, baraka katika mitihani. Mungu awape shajaa, Mungu aondoe hofu na uwezo wa yale waliosomeshwa na walimu zao kuweza kuyashika na wajibu maswali bila khazaa wala fazaa. Lakini pia tunakuja kuwahusia mambo mbalimbali. Miongoni mwa mambo hayo ni kuwaomba kabisa kwamba wajiepushe na ghilba au ghushi au kufanya vitu vyovyote vile, wengine wanasema nondo. Almuhimu, tunakuja kuwataka watoto wetu watumie ujuzi wao, vipaji vyao, uelewa wao. Kwa hiyo tumekuwa na kikao kizuri sana, kimewaleta watoto zaidi ya 800 hapa waliobahatika kuja kutoka shule mbalimbali, na tumeweza kuzungumza nao na tumefanya dua, tumewapa wasia mbalimbali, na miongoni mwa wasia mkubwa ni kuwataka kuwa makini katika masiku haya ya mwisho kuendea mtihani, kuwa watulivu, lakini kuzingatia maelekezo waliopewa na walimu zao, kuzingatia masharti ya Baraza la Mitihani ya Taifa, ikiwemo kuwahi. Maanake ni sio tena mtu anakwenda anajifanyia anavyotaka, au kuepuka kushawishiwa kwa namna yoyote, sijui chukua majibu, ficha hapa na pale. Almuhimu, tumewahusia na kuwaomba wawe watulivu katika kipindi cha mitihani, wajielekeze sana kwa Mungu na wamweke Mungu mbele, kwa sababu lengo ni kuona tunawapata watoto wetu watakaofaulu vizuri, ili hawa wakifaulu vizuri wanaenda kuwa raia wema watakayeweza kuja kuitumikia nchi yao kwa wema mkubwa, bila ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa kanda wanazotoka. Na tumewafahamisha dhana hiyo ya umoja wa kitaifa, tumewafahamisha dhana hiyo ya kuipenda nchi yao, tumewaonyesha mambo makubwa yanayofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, ambaye kazi kubwa anayofanya mipesa anayoimimina na kuitoa kwenda kwenye mashule, sasa hivi wanasoma katika bila malipo. Almuhimu, urahisi mkubwa wa kusoma, watoto labda washindwe wenyewe, na hatuna sababu ya kushindwa wakati tuna rais mwenye vision, rais mwenye maono, rais ambaye anataka wananchi wake waingie kwenye sayansi na teknolojia, wawe na elimu ya hali ya juu, kwa sababu maendeleo ya nchi yamekuwa makubwa. Tunaona rais wetu anavyohangaika duniani kote, mara atakwenda China, Marekani, Uingereza, falme za Kiarabu, ni kuitafutia kheri nchi. Sasa kheri zile zikikamilika, lazima tuwe na watu waliosoma vizuri, na tumewaombea pia wasiokuwa Waislamu, kwa sababu sisi lengo letu ni kuona Mtanzania huyu bila kujali dini yake, kabila yake, rangi yake, anafaulu. Kwa hiyo tumewaombea Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kumuomba Mwenyezi Mungu awabarikie ili mitihani iende kwa salama, na tumeombea vile vyombo vinavyosimamia, Mwenyezi Mungu avibarikie. Sasa wito wangu kwa Watanzania, nianze kwa Waislamu, kwamba tuna wajibu sisi ya kuhakikisha watoto wetu wanasoma, kusimamia masomo yao na kuhakikisha kwamba tunatoa usaidizi wowote ule ambao utafanya watoto wasome. Huo ni kwa upande wa Waislamu. Na kwa upande wa Watanzania wote, kuona elimu ni kitu cha muhimu, ni kitu cha mbele, ni kitu kinachotakiwa kupewa thamani kubwa. Na tumewataka wazazi kwamba katika kipindi hichi mtoto asikose kitu, tujitahidi Kile anachotaka mtoto apatiwe, ikiwemo maandalizi ya mtihani wenyewe. Kama liko jambo linatakiwa kutoka kwa mzazi, basi mzazi alitoe kwa roho nyeupe, na pia tuwaombee Mungu watoto hawa. Na mwisho tumewambia watakapokuwa wanaingia kwenye vyumba vya mitihani wamtangulize Mwenyezi Mungu mbele ili waweze kufaulu. Na mwisho kabisa tumesema kwamba nchi hii inahitaji mapenzi makubwa, ukizingatia tunakwenda kwenye kipindi cha chaguzi, basi sote kama Watanzania tuna wajibu wa kutunza amani ya nchi yetu ya Tanzania. Haya ndio yalikuwa yanajiri leo tarehe 8 hapa katika Masjid Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, BAKWATA mkoa wa Mwanza. Tumefanya dua kubwa kuwaombea watoto wetu, vijana wetu, wajukuu zetu wanaokwenda kwenye mtihani wa darasa la saba, kwa sababu kwa mujibu wa sera ya elimu ya nchi yetu darasa la saba bado sio elimu ya msingi. Elimu ya msingi ni mpaka mtu afike form 4. Sasa tumewambia watoto lazima wajikaze, huu ni mtihani wa darasa la saba, lakini bado kuna juhudi kubwa, lazima wafike huko tunakotaka na hatimaye kupata elimu za juu ili waweze kuja kulisaidia taifa lao, wasaidie dini, wasaidie nchi yao, wasaidie Watanzania wenzao, wasaidie familia na kujisaidia wenyewe katika kuendesha maisha yao.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wanawake mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Amina Masinza, amewataka wazazi kuonyesha ushirikiano mkubwa kwa watoto wao wanaotarajia kufanya mtihani wa darasa la saba. Lakini pia amewataka wanafunzi kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria na kanuni za mtihani wa darasa la saba ili kuepuka changamoto za hapa na pale ambazo zinaweza kujitokeza kwao pamoja na wasimamizi wanaosimamia mtihani huo.
Zingatia kanuni na sheria zilizowekwa. Lakini la tatu, unaposhika ile karatasi, we mwenyewe umejiombea. Haya, umeanza kwa bismillah, umeanza kwa aina yoyote. Ebu hakikisha namba yako imeandikwa, umeiandika namba yako vizuri. Namba ya mtihani kwenye makaratasi yenu hamwandiki majina, mnaandika namba, si ndio? Mmeshazikariri. Tafadhali hakikisha umeandika namba yako ili karatasi hilo na karatasi zingine utakazoendelea kufanyia mtihani, maksi zako zijumlishwe ili upate ushindi. Usipoandika hawatajua ya nani hii. Andika tarakimu zionekane vizuri, usimpe shida anayekwenda kusahihisha kusoma namba hizi ni zipi. Anaweza akaliweka pembeni, na wakati wa kujumlisha maksi ukajikuta wewe maksi ya karatasi fulani ambayo hukuandika namba yako vizuri haikuongezwa humo. Wako wazazi, nikisema wazazi ni pamoja na mimi, wanashughulishwa na swala la kununua mitihani. Acha, unapewa majibu unaambiwa na mama haya ndiyo majibu, unapewa majibu unaambiwa na baba haya ndiyo majibu, unapewa majibu unaambiwa na mwalimu haya ndiyo majibu. Majibu unayo wewe. Ninachokiomba Mwenyezi Mungu akupe fahamu ili uyajibu vizuri. Hayo mengine msimamizi akikuona unashughulishwa na mambo mengine hayo atakutoa. Utakosa miaka yako 7. Utafanya na wenzio 35 darasani wakakosa. Utaifanyia aibu shule yako ikakosa, ama ikafutiwa darasa zima mitihani mlioifanya. Acheni kushughulishwa na mambo ya nje ya utaratibu wa mitihani. Kama umezingatia maelekezo yaliyotolewa na yule anayesimamia mitihani, na kama una shida nyoosha mkono ili upewe nafasi ya kufanya lile unalotaka kulifanya. Kwa sasa, kesho unaenda mtihani, unakaa mpaka saa 8, unapitia makaratasi mpaka unasinzia. Lala mapema, upumzishe akili ili kesho ukiingia kwenye chumba cha mtihani, mashallah, utaweza kufanya vizuri. Swali ukisoma hulielewi, liwekea alama ya X, endelea na yale mengine. Ukishamaliza kujibu mengine yote, yale yaliyokuwa yamekutatiza ndio uyarudie, yasipoteze muda wako. Muda ukipita hujamaliza maswali yote, wewe mwenyewe ndio unajikosesha ushindi.
Kwa hiyo yale ambayo huyaelewi uyaache kwanza, fanye yale unayoyaelewa yatimie vema, hayo yanaweza yakakupa ushindi. Moja hilo ambalo hulielewi au mawili yasipoteze muda wako mkubwa. Kamuombe leo mama, kamuombe leo baba akukabidhi vifaa vyako vyote utakavyoingia navyo kwenye mtihani. Kamuombe kwa unyenyekevu ili yeye mwenyewe aguswe, aone umuhimu wa jambo hili. Sasa ukienda nataka, nataka, sio naomba. Kama unataka taka huko, lakini kama unataka kutoka kwa mama omba, unataka kutoka kwa baba omba, akupe kalamu, akupe penseli, akupe mfuto, akupe na rula. Akikupa akiwa ameridhia, radhi hiyo inakwenda mpaka kwenye kujibu mitihani, unajibu vizuri. Sio anakupa amekasirika na wewe unafikiri huyu naye amenichosha. Na kwenye mitihani utakwenda kuchoka. Lakini vile vile msiende na nondo, manondo manondo, mmeandika kwenye mikono, mmeandika, mnavuta mnavuta. Tulia, soma swali, jibu kama ulivyolielewa. Ukienda na nondo unatafuta ufutiwe miaka yako 7. Nondo zenu mnazoandika ama kwenye mashati ama kwenye viatu hazifai.
Nao walimu wa kutoka shule mbalimbali walioshiriki kwenye dua ya wanafunzi wa darasa la saba wamemshukuru Sheikh wa mkoa wa Mwanza kuandaa dua hiyo ili kuwawezesha wanafunzi hao waweze kufanya vizuri zaidi kuelekea mtihani wao wa mwisho.
Kwa majina naitwa Mwalimu Wazama Rajabu, natoka shule ya msingi Ilemela, ni mlezi wa pale shuleni na vile vile na mtoto Mumtaz. Kikubwa ninachowaombea wanafunzi, mengi wameongea walimu wenzangu, viongozi wa BAKWATA wameongea, ila ninachowaombea ni kuanza na Mwenyezi Mungu na kumaliza na Mwenyezi Mungu. Vile vile utulivu kwenye mtihani. Kama mama alivyosema, mimi mwenyewe nimeliona wanafunzi wetu hawatulii, wanaingia wanatoka kwenye mtihani. Hilo swala huwa halivumiliki. Kwa hiyo tunawaomba utulivu na nidhamu, na imani tumewafundisha nidhamu na utii, basi atekelezwe kwa pamoja. Na natoa shukrani kwa viongozi wa BAKWATA kwa hili walilofanya, na waendelee na mengine zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwanza kwa jina naitwa Awadh Abdunur kutoka shule ya msingi Mumtaz. Naam, mengi yamezungumzwa na mengi tumeyasikia na ni ya kutia maanani tukayafanyia kazi. Kwanza sisi kama taasisi ya Mumtaz tulisikia tangazo na tukapata taarifa na tukalizingatia, na ndio maana tukawahi kuja hapa. Bila shaka Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, bila shaka sisi na sisi tumekuwa wa kwanza kufika hapa. Na pia kwa heshima yako ninaomba wanafunzi wa Mumtaz wanyoshe mikono juu, Sheikh wa Mkoa waone. Allah. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, hawa wanafunzi ndio walioheshimisha mkoa wako kwa somo la elimu ya dini, na hisi ndio wameongoza kwa wa kwanza kimkoa na wanane kitaifa kwa kupata maksi 47.85. Kwa hiyo ndio wamekuwa mabosi wa mkoa katika upande wa EDK. Wako mbele yako, na bila shaka walitamani angalau kila mmoja amshike mkono Sheikh wa Mkoa. Bila shaka hiyo nafasi kwa heshima yako ninaomba utawashika mkono vijana wako. Naam, pia nimalizie jambo la msingi vijana wetu ni kuzingatia yale yaliyosomwa katika dua. Tumeshamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi na wewe mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Siku ya kesho kuamkia mtihani ni vyema kabisa ukaamka ukamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Iqra FM.